Shukrani yangu ni kuwaombea dua kama Allah kutukutanisha hapa ndani ya Masjid Fedha, Allah atukutanishe kwenye majlisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Firdaus al-A'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndugu zangu, lazima nitangulize utangulizi kabla ya kuanza. Mimi niliyosimama mbele yenu si mwenye elimu, bali ni mchache wa elimu, lakini kwa ukarimu wenu wa kumkarimu mgeni mmenipa masikio yenu na moyo wenu, na mimi niseme inshallah Allah ajalie jalsa hii tukitoka iwe tofauti na tulivyoingia. Sallallahu ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikhwati fillah, hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hadith iliyokuwa adhim, hawatokutana watu wowote ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, na sisi tumekutana kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, na haikuwa makusudio. Walmaqsad min dhalik yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum. Yatadarasuna ni fi'l mutaaddi, yatadarasuna, lazima mimi mmoja asikilize mwingine asikilize, tunasoma. Kisha ajiri yake ni nini? Nazalat alayhim sakina, malaika wanashuka wanawafunika kwa mabawa yao. Kisha ajiri ilikuwa kubwa kabisa, wadhakarahum Allahu fi man inda, Allah anakutaja kwenye malaul a'la, jina lako Abdul Hamid. Kwenye majlis kuna mtu anaitwa Abdul Hamid Muhammad, Suleiman Adam, Abdul Hakim Abdullah, kila mmoja anatajwa kwenye arshi, kwenye malaul a'la ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukitajwa kwenye ikulu ya rais miongoni mwa rais wa duniani unasikia fahari, lakini vipi mfalme wa wafalme, Malikul Muluk, Rabbul Alamin anakutaja na malaika wanakutaja na wanakuombea istighfar, wanakuombea msamaha. Tena imekuja kwenye hadithi, hata yule aliyekuwa mwishoni hasikilizi, yupo kwenye majlis, lakini wai yake haipo pale. Mwenyezi Mungu atasema mpaka na yule pia yumo katika fungu la kheri. Kwa sababu gani? Wamekutana katika majlis. Ndugu zangu, jambo ambalo nimewaletea leo si jambo jipya katika Uislamu, hakuna kitu kipya, ni ile ile kitu. Ndio maana Allah anasema wadhakkir, na sehemu nyingine akasema fadhakkir, kwa sababu moyo wa mwanadamu ashaddu taqalluban, ni yenye kugeuka geuka moyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amesemaje katika haki yake? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Allah amemsamehe madhambi yote yaliyopita na yajayo. Lakini kwenye sujud kana yukthir min ish ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Kuna mtu ana guarantee kuliko Mtume Muhammad? Hakuna. Lakini anasema ya muqallib alqulub, moyo inageuka haraka, huiwezi kuidhibiti isipokuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama moyo inageuka haraka, lazima tuipe sabuni tuisafishe, lazima tuipe dawa, na hautopata dawa anja wa anfa min kalami Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dawa unaweza ukapata hata leo ukutane na mhadhiri wa kimataifa, ukutane na alim alulama, maneno yake hayana athari kama maneno ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Jabali na ukubwa wake inatikisika kwa sababu aya ya Mwenyezi Mungu imeshuka. Lau tungeteremsha na inapasuka. Moyo wako mudgha, kipande cha nyama unaweza ukatafuna moyo wako.
inashindwa kupata khushu', wakati jabali na ukubwa wake ikisikia maneno ya Mwenyezi Mungu inaporomoka na kuvunjika.
Namba imamu wangu. Imamu ile imamu wangu.
Dawa ndugu zangu, ilaji ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maqsad ya kushuka Quran, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Surat Sad. Anasema Imam Sa'di kwenye tafsiri yake, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Mubarak ni sighatul mubalagha, kwenye baraka, ay kitabu yenye manufaa mno, kitabu yenye kheri mno. Qur'ani shekhe, sio kusoma umaliza, ni shifa kwa mwili wako.
Namba
Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, shifaa'un lilabdan wa qutun lilqulub. Qur'ani ndugu yangu ni dawa, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni uongofu. Hali ya salaf waliopita, ukiangalia leo ndugu yangu, ukisomewa Qur'an huathiriki, khushu' haikupata. Lakini ukisoma sira ya salaf waliotangulia unaona inawapata khushu' katika hali ya juu. Ndugu zangu, Al-Imam Abu Hanifa alikesha usiku mzima anatafakari nini? Idha zulzilat al-ardu zilzalaha waman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ametaja Al-Khatib al-Baghdadi kwenye Tarikh al-Baghdad kwamba Abu Hanifa rahimahullah wa radiyallahu anhu baada salati al-isha, imam alisoma idha zulzilat al-ardu zilzalaha, zile aya mbili ya mwisho, atakayefanya shari hata kama ni dhura, hata kama ni punje, utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukifanya khairi hata kama ni punje ndogo, utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Ile aya imemwathiri, akabaki yataamal wa yuidu al-aya wa yukarriruha bitamaunin wa tadabburin, anafikiria mpaka fajr inaingia, yeye hana habari. Mtu anaweza kusema Sheikh, hii inawezekana kuna mubalagha kwenye kisa. Sisi tunayo himma kama wao, lakini himma yetu sisi iko sehemu nyingine, wao himma yao iko sehemu nyingine. Hapa mtu anakaa 90 minutes anaangalia football, hahisi muda inakwenda, kwa sababu qalb mutaalliq bil kura, qalb mutaalliq kwa movie, qalb mutaalliq kwa PlayStation, haisi muda unaenda haraka. Tunayo himma, lakini himma yetu iko sehemu gani? Haiko upande wa kulia, iko upande wa kushoto.
Simu yako ni Galaxy Samsung, ndio?
Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu Fatawa yake kwamba hakuwafundisha kutadabbar Qur'ani ila bitawdihi alayat, bitawdihi almaani, kwa sababu maqsad kushushwa Qur'ani nini?
Yeah. Nafaa iende wapi? Nafaa ilete tu hapa juu mahali. Google sina kuonyesha. Kwa sasa login kwa hiyo machine. Sasa lazima u accept
Liyadabbaru ayati, ili utafakari.
Just
Alikuja mtu kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwambia, ana sari'u alqiraa, anasoma kwa haraka, ukhtimu alqiraa au alquran fi thalathi layali, namaliza Quran ndani ya siku ngapi? Tatu. Siku ya kwanza juzu 10, siku ya pili juzu 10, siku ya tatu juzu 10, Quran imeisha. Akamwambia Ibn Abbas, ahabbu ilai lau ningesoma sura moja, lakini kwa tadabbur, kwa tamaun, kashfu al-asrar kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-kathra sio nzuri, lakini al-qilla ma'a at-tadabbur hii ni katika anja wa anfa, bali ndiyo maksad ya kushushwa Qur'an. Ndugu zangu katika imani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa yashar usiku mzima kwa aya moja, in tu'adhibhum, Suratul Maida, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Aya moja yukarrirha na anaangalia katika asrari yake. Ikhwati fillah, Hata wale ambao si Waislamu, kabla ya Qur'ani kushuka, Quran kabla an yunzala al-Quran, kwa Waarabu ilikuwa kitu yenye thamani ni balagha wal fasaha.
Kuna kodi imekuja.
Na katika balagha niwaulize swali, hadha sual muwajjahun ilaykum. Katika balagha na kitu kabla ya Qur'ani kushuka, al-Arab siku ya jahiliya, kipindi cha jahiliya, walikuwa wakipenda nini sana?
Ya kaunti.
Naam mashayikh, shi'r sahihi. Mpaka ikatokea vitu ikaitwa almuallaqat, kina Imru ibn Qais, Amr ibn Kalthum, Antara ibn Shaddad, shi'r zao zile zilikuwa zikichukuliwa ni best, zinafanywa taaliq na ning'inizwa kwenye Kaaba kwa sababu ya uzuri na ukubwa wake.
Taona vile itaifanya. Nitumie link nitumie link yako niende Eh. Kuna extension.
Lakini ukiangalia shi'r ya Waarabu yote narudi nini?
Sasa nako ni
Narudi ima mwanamke, ima mavazi, ima rafiki, ima habib, ima shay madi min umuri dunia, katika mambo ya dunia. Lakini Quran inashuka hata wale ambao si Waislamu.
kuna bagi yangu ya
Mfano Jubair ibn Mut'im. Ikhwati fillah, nataka mnisikilize vizuri. Jubair ibn Mut'im hajaingia katika Uislamu, anapita, anatembea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasoma aya kwenye suratu At-Tur, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun, am 'indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Aya tatu, Jubair anasema nini? Kada qalbi an yatir, moyo hii ilitaka kuruka. Kwa sababu gani? Amesikia fasaha, balagha ya Qur'an. Aya ya kwanza, am khuliqu min ghairi shay. Allah anawauliza makafiri, wewe leo umepatikana duniani, uko duniani, unakula, unatembea, una kibri, umefikaje? Ni wewe umeiumba nafsi yako? Am khuliqu min ghairi shay, umeumbwa na kitu gani? Am humul khaliqun, ama wao ndio waumbaji? Kaanza na aya ya kwanza, anaisemesha nafsi yao, kisha akaenda kwenye jambo ambalo ni kubwa zaidi, ambayo nini? Am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Samawati ina ukubwa wake na ardhi, ni wao ndio wameumbwa. Swali la pili. La tatu, am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Hazina, khazain, rizqi, tadbir ya ulimwengu wote wanayo wao, ama wao ndio wenye kufanya? Am humul musaytirun, wao ndio wenye kuicontrol? Na swali yote tatu ni nini? No, no, no. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amefanya yote haya kwa ufasaha, ukubwa wa Qur'an. Jubair ibn Mut'im na si Muislamu, imeathiri moyo wake, ikataka kuruka katika sehemu yake, ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika Uislamu. Sisi leo 2025 tuna stafid vipi? Tunaitumia Qur'ani vipi ili iweze kutuongoza? Quran si hudan lilmuttaqin, itatuongoa vipi? Quran ambayo Allah anasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah anasema Quran, Allahu nazzala ahsan, sighatu almubalagha ya af'al, hajasema hasan, kasema ahsan, maanake ni nzuri zaidi. Allah ameshusha Quran ambayo ni nzuri zaidi. Kitaban mutashabiha, Qur'ani inafanana fanana, mwanzo wa Qur'ani na mwisho wa Qur'ani yote ni kitu kimoja. Mathani, mathani ay zinasomwa kwa wingi, zenye kufanana wili wili.
Mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Subhanallah, Qur'an haiwezi kukuathiri kama kwenye moyo kuna najis. Qur'an haiwezi kukuathiri kama moyo imefunikwa na maasi. Unashangaa, unasema huyu anasoma Suratul Fatiha analia. Suratul Fatiha unalia, huyu anatuektia huyu, lakini haukujua maani ndani ya Suratul Fatiha. Kwenye moyo wako haijaguswa kisawasawa na Qur'an. Mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Wakisikia waumini, wakisikia Qur'an wanafanya nini? Ngozi inasisimka. Taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha wanapata ladha, tumanina, utulivu kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Hasan Basri anasema vitu vitatu mkinyimwa ladha yake mjue mmeangamia. Ya kwanza, ladha katika sala. Ukikosa ladha katika sala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arihna biha ya Bilal. Wewe ukifika unasema haraka haraka tu, Allahu akbar, huyu imam leo karefusha, imam kafanya hivi. Uko kwenye ibada lakini unafanya ghiba. Sala sio tena sehemu ya kupata ladha. Sala imekuwa ni kana kwamba aiq, kama obstacle. Ya pili, ladha kwenye Qur'an. Uthman ibn Affan anasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna malal, huchoki, hauwi bored kwenye Qur'an. Unaisoma kila siku, lakini lisa unapata ladha. Ladha ya tatu kwenye dhikri. Ya mashaikh, dhikri ina ladha, hakuna aliyoifikia isipokuwa mandhaqaha, yule alionja ladha ya dhikri ya Qur'an ya sala, wallahi yuko katika raha, yuko katika mustawa ya maisha mazuri ambayo hakuna mtu anaweza akafikia. Akasema mmoja katika wanazuoni, masala kwenye fiqh ilimpa tabu, akakesha usiku mzima. Alipoipata hii masala ya fiqhia akaanza kuruka kwa furaha, akasema wallahi law alimu ay almuluk, wafalme wangejua raha ambayo sisi tupo, wallahi wangetupiga vita na panga kutafuta hii raha. Hapa Sheikh, kuna raha hapa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna raha. Raha haipo kwenye pesa. Pesa Sheikh, ukifariki hapo hapo imekwisha, wanagawana mali yako. Allah amenipa bahati, nimeosha maiti. Sheikh mzee Haris anashikilia mali yake, anaumwa na kula Panadol, anasimama kwenye biashara, haachi, haamini mtoto wake. Lakini siku amefariki, kitanda yake, kitanda wamemtoa, wamemweka chini kwenye marumaru, kwenye tiles. Leo Sheikh, nikikuona umelala kwenye tiles, nitakwambia nini? Sheikh, shida nini? Unaumwa? Unasikia headache, unasikia kizunguzungu? Haiwezekani mwanaume mwanadamu mzima wa akili akalala kwenye tiles. Lakini wewe ukifariki Sheikh, kitu cha kwanza tunakutoa kitandani, tunakuweka kwenye tiles ili unyoke, kwa sababu mkono usipinde, kiuno isipinde, iwe imenyoka. Tunakuvua nguo Sheikh, kibri yote imeondoka. Huu mwili huu Sheikh, huu mwili ni amana. Ipo siku haitokuwa mwili, itakuwa ni sawa na khashba, sawa na gogo. Tukikuosha maji ikaingia kwa bahati mbaya mdomoni, inatoka kwenye dubur. Sallallahu alaihi wasallam. Jeuri iko wapi? Pua ndefu iko wapi? Roho ikishatoka hakuna tena wa kukusaidia. Kukaa peke yako, sumia al-insanu min al-uns, mwanadamu ameitwa mwanadamu insan kwa sababu ya uns, kuwa pamoja. Lakini siku ukifariki, wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Utakuja wewe peke yako. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akifariki mambo yote humfuata kaburini, tatu humfuata makaburini, zinaondoka, inabaki moja. Watoto wanakupeleka kaburini, gari yako itakubeba na kupeleka kaburini, nguo, sanda, kila kitu nakupeleka kaburini, matendo yako, lakini yote inaondoka, unabaki na nini? Na matendo yako. Na Hasan al-Basri anasema ladha zile tatu ukiondoka ujue hurimt. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil lahu fama lahu min had. Aya Qur'ani ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tadabbur, unaifikiaje tadabbur? Lazima ujue maana. Huwezi ukasoma Qur'ani bila kujua maana ukapata tadabbur na khushu', haiwezekani. Na pia tartil wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Sura Furqan, Allah anasema Qur'ani imeshushwa vipande vipande, ala mukth. Al-Imam kwenye Zadul Masir anasema Imam Ibn al-Jawzi kwamba ala mukthin ay ala tuada, utulivu. Qur'ani imeshuka ndani ya miaka 23, 23 sana Qur'ani inashuka taratibu. Na hivyo hivyo soma kwa taratibu, qif ala kulli aya. Na anasema Ummu Salama radhiyallahu anha, kana sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Quran, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, hasomi hivi. Mtume alikuwa akisoma aya kwa aya, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii inasaidia khushu'. Haraka haraka haisaidii khushu'. Kisha muayashatul aya, unaishi na aya. Kana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akisoma suratu Yusuf, hata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwenye salatu al-fajr walikuwa wakipenda kusoma surat Yusuf. Nasema Umar ibn Khattab akifika, qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah yusma lahu shajij, analia mpaka sauti mtu wa mwisho anasikia. Kwa sababu gani? Ameishi ndani ya aya, ameishi katika ndani ya kisa cha Nabiullah Yaqub. Nabiullah Yaqub watoto wake kaondoka, Yusuf alayhi salam wamemtupa katika bir, Binyamin naye kaondoka, amelia hatta biyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhib. Mwishoni anamwambia nani? Hajajinyonga, hajatafuta haramu, hajasema Mwenyezi Mungu nimekukosea nini mimi, lakini anajua hii ni ibtila min Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inahitajika sabr. Akasema qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah, na mlalamikia Mwenyezi Mungu huzni yangu na hamu yangu. Wa'lamu min Allah ma la ta'lamun. Umar ibn Khattab kwa kuishi ndani ya aya na ndani ya sura, machozi yanamwagika, sauti ya kulia inamshinda. Lakini Qur'ani iliposhuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua kitabu chake kwa suratul Fatiha, na amefungua suratul Fatiha kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Imetokea khilafu baina wanazuoni, hii Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ndani ya Fatiha ama nje ya Fatiha, na khilaf ni khilaf kubwa, lakini maal asaf ashadid, huzuni kubwa na kubwa, Waislamu wanakatana, wanavutana, wanapigana msikitini, watu hawaswali kule kwa Tanzania, sijui hapa kwa sababu kwa nini hajadhihirisha Bismillahir Rahmanir Rahim? Hii masala khilafia, na fuqaha hawajakhtalafiana kuhusu Bismillahir Rahmanir Rahim ila kwa sababu ya khilafu ya maqurra. Alqiraa as-sab'iyya, qiraa sab'a almutawatira, Abdullah ibn Kathir al-Makki, qiraa yake ilikuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni ndani ya suratul Fatiha. Na suratul Fatiha, ndugu zangu, Mtume amesema kwamba la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, na sehemu nyingine amerudia mara tatu akasema khidaj, khidaj, khidaj. Khidaj maana yake ni naqis, naqis, naqis. Ukisimama hapa, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ukaruka aya, sala yako ni batil, kwa sababu rukn sura al-Fatiha ni rukn, warukn la yutasamah la sahwan wala amda. Kwenye fiqhi wanasema ukiangusha rukn, rukn haina msamaha, iwe umesahau au kwa bahati mbaya, lazima utarudia rakaa upya. Tayib, mahalu alkhilaf ambayo imetokea kwenye suratul Hijr, Allah anasema walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Nataka mtaamal, mtafakari na mimi. Allah anamwambia mtume wake, tumekupa neema kubwa sana. Neema gani? Tumekupa sab'an min almathani. Mathani ni yenye kusomwa kwa wingi. Tumekupa aya saba, wal Quran alazim, na Qurani adhim. Suratul Fatiha iko ndani ya Quran, haiko ndani ya Quran? Iko ndani ya Quran. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta badal au atf? Sababu wanasema sab'a min almathani wa harf atf, na hii ni atf alkhas ala alam. Suratul Fatiha ni khas ndani ya Quran na Qurani ni am, lakini amefanya atf khas ala am. Kwa sababu gani? Kutaja tashrif ya Suratul Fatiha. Yawma yaqumu arruhu wal malaikatu safa. Arruh nani? Jibril. Siku Jibril akishuka na malaika wakishuka. Jibril sio malaika, ni malaika. Lakini kwa nini ametajwa special? Kuonesha kwamba yeye ni special. Na hii ni balagha ya Quran. Hivyo hivyo Suratul Fatiha ni special. Na hadithi kama ilivyokuja, haijawahi kushuka aya ndani ya Taurah wala Zabur wala Injil mfano wa Suratul Fatiha. Lakini mimi na yeye tukiingia alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, haraka haraka, hakuna taammul, hakuna tadabbur, hakuna tam'inu nadhar, hakuna tafakkur. Na hii ndio inasababisha qaswatul qalb, moyo unakuwa ni ngumu. Qur'ani, Suratul Fatiha, Sheikh Mtume ameita ummu al-Quran. Kwa nini ameita ummu al-Quran? Mama. Kwa nini imeitwa mama? Qur'ani yote inarudi Suratul Fatiha. Na Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake yalivyokuwa na fasaha na balagha ya hali ya juu, ameifanya Suratul Fatiha ni introduction ya Quran. Introduction ya Quran ndani ya aya 7. Ukifanya mukaddima ya kitabu, ukafanya mukaddima kuwa ndefu, hii ni naqs. Anasema Tahir ibn Ashur kwenye tafsiri yake ya Quran kwamba ufasaha na ubalagha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, Suratul Fatiha bimaqam almuqaddima, bimaqam ya utangulizi, introduction, imekuwa fupi, lakini Suratul Fatiha imekusanya Qur'ani yote. Naam, Suratul Fatiha imekusanya Qur'ani yote. Kivipi? Wadhih ikhwati fillah, Qur'ani imekuja kutaja vitu vitatu. Qur'ani yote sura 114, Suratul Fatiha mpaka Nas, inataja mambo tatu. Maudhui yake ni tatu. Ya kwanza, la maabuda bihaqqin illa Allah, na hii ni bilkathra. Allah ametaja tauhid kwenye Qur'ani sana biaqsami thalatha: tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma' was-sifat. Kisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyun haq, sidq, kumsadikisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mwisho kuna pepo na kuna nar, waliyadhu billah, kuna janna na kuna nar. Qur'ani imekuja kwa mambo hayo matatu. Qur'ani yote, fungua sura yoyote, sehemu yoyote utakuta hivi. Lakini hii ijmali, bilbast bitafsil, Qur'ani imekuja kuhakikisha ilmu saba.
Na ilmu saba yote hii iko ndani ya suratul Fatiha. Aya saba, maudhuati ya Qur'ani yote iko ndani ya nini? Suratul Fatiha. Ndio maana ikawa haki, ukisahau suratul Fatiha kwenye sala huna nini? Huna sala, kwa sababu suratul Fatiha ni adhimu, ni tukufu, ni kubwa. Maudhui ya kwanza ndugu zangu, Allah anataja tauhid. Tauhid. Maudhui ya pili anataja an-nubuwat. An-nubuwat mitume. Utamtaja Muhammad alayhi salam sallallahu alayhi wasallam, utamtaja Musa alayhi salam, qisas ya mitume wote, sidq ya manabii. Ya tatu itataja mambo ya nini? Yaumul qiyama, ahwal yaumul qiyama. Allah anasema nini? Yauma tadau kullu murdi'atin amma arda'at. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama, siku adhimu, watara wildana shiba, watoto wadogo kwa sababu ya uzito wa kiyama unawaona ni wazee. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watadau kullu murdi'atin amma arda'at, anayenyonyesha kwa sababu ya sadma ya siku ya kiyama anafanya nini? Anatupa mtoto. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema murdhi'atun bita'u ta'nith au bita'i ta'nith? Hii si ta ta'nith. Ndugu zangu, lugha ya Kiarabu ni lugha fasaha. Sifa ambayo inaingia kwa wanaume na wanawake, lazima nilete kitu nifarakanishe huyu mwanaume huyu mwanamke. Mfano tawil, mrefu, nitasema rajulun tawil, lakini mwanamke nitasema nini? Tawila. Samin, samina. Lazima nilete tau at-ta'nith. Chochote ambayo ina musharaka baina ya jinsain lazima yufarraq bainahuma bita at-ta'nith. Lakini kitu ambayo ni special kwa kina mama haina ta at-ta'nith, hakuna ta at-ta'nith. Utasema mwanamke hamila au mwanamke hamil, mwanamke hamil, kwa sababu mwanaume hawezi kuwa na mimba. Ingekuwa mwanaume waliadhu billah anabeba mimba, tungesema imra'atun hamila wa rajulun hamil, lakini mimba anabeba mwanamke tu, ikawa nini? Imra'atun hamil, wala sio hamila, kwa sababu haihitajiki ta ta'nith litafriq. Murdhi, anayenyonyesha, mwanaume ananyonyesha, mwanaume hanyonyeshi, lakini mbona Mwenyezi Mungu amesema murdhi'atun au murdhi'atin bitaa ta'nith? Na Qur'an ni fasih, hii ta si ta ta'nith, ni ta sifa, ay mwanamke allati basharat birridha thadiha, kifua yake iko ndani ya mdomo wa nani? Wa mtoto. Akiwa ananyonyesha anaogopa maziwa isimkabe mtoto, anakuwa makini katika hali ile. Mwanamke akiwa ananyonyesha anakuwa na taanni kwa sababu ya kumhofia mtoto. Lakini Allah anasema kiyama ikisimama, hata kama mwanamke alati basharat birradhaa, kiyama ikisimama anatupa. Anafanya nini? Anatupa kwa hauli ya siku ya kiyama. Sallallahu ja'alna min ashabil yamin. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea. Sifa ya kwanza tumesema ni al-ulum, zile saba kwenye Qur'ani nzima ni tauhid, kisha ukweli wa mitume, kisha naam qiyama, kisha anawapa jazaa almuttaqin biljanna, na anawaadhibu ya tano, anawaadhibu waliokadhibisha kwa moto, kisha ahkamu shar'iyya, sala, siyam, kisha ya mwisho ni qasas, visa. Hii ndio maudhui yote ya Qur'an. Fungua safha yoyote soma, haitoki ndani ya maudhui saba. Lakini alajib, Surat al-Fatiha imekusanya yote hii saba. Tuone nutabiq. Tayib, alhamdulillah rabbil alamin. Tumesema ya kwanza nini? Tauhid. Alhamdu sifa njema, lillahi uluhiyya, rabbi tauhid rububiyya, alalamin arrahmani asma wa sifat. Tauhid yote tatu imefanya nini? Imekamilika ndani ya suratul Fatiha.
Maudhui ya kwanza tayari. Maudhui ya pili, mitume. Anasema ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta. Man alladhina an'ama Allahu alayhim? An-nabiyyin, an-nubuwat. Ya pili. Ya tatu nini? Yaumul qiyama, maliki yaumi ad-din. Ad-din yaumul jazaa, ni siku ya malipo ambayo ni siku ya kiyama. Ya tatu, ya nne, ya tatu, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta, Allah amewaneemesha, ikawa ni jazaa ya jazaa'ul muttaqin, malipo ya watu wema. Adhab kwa makafiri, ghair almaghdubi alaihim wala dhalin. Lakini imebaki moja, ahkam shar'iyya iko wapi? Imebaki mbili, ahkam shar'iyya na alqasas, visa. Kwenye sura al-Fatiha kuna visa, naam, kataja Mayahud na Manasara kwamba hawa wamekuwa maghdhubi na hawa wamekuwa dhalin. Ahkam shar'iyya, ahkam shar'iyya iko wapi kwenye sura al-Fatiha? Ihdina sirata, njia hiyo. Njia huwezi kuifuata njia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Tattabi' an-nabiy biish? Unamfuata mtume kwa kitu gani? Imtithal al-awamir wa ijtinab an-nawahi, kuleta amri na kukaa mbali na nini? Na maasi na nahi. Angalia Qur'ani yote, maudhu saba iko ndani ya suratul Fatiha. Na ajib wa min al-ajib wa min al-ajaib ndani ya suratul Fatiha hadithi ya Abu Huraira kwenye Sahih Muslim. Wallahi hadith taqsha'iru lahu al-abdan, hadith lau mmoja wetu akizingatia na akifanyia kazi ndani ya salatul isha leo, utakuta khairi kubwa. Allah anasema nini? Hadith ni hadith qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Allah anasema nimeigawanya sala. Hapa si sala, Allah anakusudia suratul Fatiha. Suratul Fatiha Allah amegawanya nusu. Allah amegawanya suratul Fatiha nusu. Ukisimama wewe ukasema Allahu akbar, Allahu akbar, hii haraka, Ibn al-Qayyim anasema kwenye kitabu chake As-Salah, kila haraka ndani ya sala ni ta'dhim lillahi subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivi manake tena tuqarinhu biish? Allahu akbar. Mambo ya dunia, mambo ya arsenali, mambo ya hela, madeni, biashara unaweka nyuma, kwa sababu si Allahu akbar, Mungu si mkubwa. Ukikumbuka biashara, manake biashara ni kubwa kuliko Mungu, na hii ni kufru. Allahu akbar, tupa nyuma, kisha istiftah, kisha baada istiftah alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah anasema wewe ukisema ndani ya sala alhamdulillah rabbil alamin, Allah anasema, anakujibu hamadani abdi, mja wangu amenihimidi, amenisifia. Na alhamd, au tumalize hadithi kisha tafsiri hii sura. Kisha ukisema arrahman arrahim, Allah anasema nini? Anakujibu athna alayya abdi. Allah anasema amenisifu mja wangu. Alhamd ni kutaja sifa mara moja. Ukifanya mara mbili inaitwa thana, ukifanya mara nyingine inaitwa tamjid, majd. Kwa alhamd ni mara ya kwanza, thana ni mara ya pili, tamjid ni mara ya tatu. Ukisema alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yaumiddin, Allah anakujibu ni ya tatu, eh? Sababu yote ni sifa. Unasema nini? Allah anasema nini? Anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema hapa hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sala. Hii aya tatu za mwanzo ni ya nani? Ni Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nusu yako nusu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema sasa tena Mwenyezi Mungu anasema wali abdi ma sa'al, unachokitaka nakupa. Sheikh, wallahi ndani ya suratul Fatiha, ndani ya sala, Ima sala nafila au sala faridha, Allah anakusemesha omba unachokitaka ndani ya sura al-Fatiha. Ukisema ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allah anasema hii ni nini? Ni ya mja wangu, waliabdi ma sa'al, na Allah anakupa. Lakini wewe ukisimama unafikiria kitu kingine kwenye sala. Lau ungezingatia Allah yuko mbele yako anakujibu, wallahi tungepata khushu' ndani ya sala. Ikhwati fillah, Sura al-Fatiha ni sura adhim, na Allah ameanza bismillahir rahmanir rahim. Bismi ni ism masdar, asili yake asta'inu, na hii ina takdiri yake. Bismillahir rahmanir rahim, unakula, manake unaomba isti'ana kwa Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kula. Bismillahir rahmanir rahim, kuendesha gari, manake asta'inu Allah nini? Atlubu al-auna min Allah, kuendesha gari. Kwa hiyo ina muktadha wa hali yake. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim, ndugu zangu, ni mushtaq kutokana na rahma ya Mwenyezi Mungu, lakini zote hizi zina ni khas. Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman kwenye sarf wanasema ala wazn fa'lan, na fa'lan inafidisha nini? Nyingi. Utasema jaw'an, unasikia ja, lakini madamu umeleta jaw'an alif na nun, hadha yufidu al-kathra. Shab'an, umeshiba sana. Lugha ya Kiarabu ni fasih. Kwa hiyo wazn fa'lan ni sifa tufidu al-kathra wal mubalagha. Kwa Ar-Rahman mwingi wa rehma, na Ar-Rahman ni ablagh kuliko Ar-Rahim, ni kubwa kuliko Rahim, sababu Ar-Rahman yule ambaye rehma yake imeshamili waumini, makafiri, wanadamu wote, viumbe wote ni Rahman. Ar-Rahim ala wazni fa'il, hii ni khas kwa waumini, wa kana bilmu'minina rahima. Kwa hiyo asiyekuwa muumini haingii kwenye rahim. Kisha Allah anaanza. Kwa nini maanza na bismillah? Kwa sababu sisi ni Shafi'ia, sisi ala madhhab Shafi'i, East Africa ni madhhab Shafi'i, na Imam Shafi'i alikuwa akisoma kwa qiraa ya nani? Abdullah ibn Kathir. Wa Abdullah ibn Kathir al-Makki katika wasomaji saba wa qiraat sab'iyya al-mutawatira, anaona kwamba bismillahir rahmanir rahim ni moja ya aya ya sura al-Fatiha. Kwa hiyo ala madhhabu Shafi'i, usipoisoma sura bismillahir rahmanir rahim, Fatiha yako ina mapungufu. Na hii ni qiraa kama sari'u wa sari'u, yote ni qiraa, yote ni sahihi. Kwa hiyo basmala ndani ya sura al-Fatiha ni sahih, na basmala si ndani ya sura al-Fatiha ni sahih, yote sahih. Kwa nini tunavutana? Kwa nini tunagombana? Yote Mtume alisoma. Sawa, usipoisoma kama ala madhhab al-Malikiyya sawa, ukidhihirisha kama ala madhhab al-Shafi'iyya sawa, yote ni qiraat mutawatir, kama anavyosema As-Suyuti, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu ni sifa njema, alif na lam tufid al-umum. Sifa njema yote ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdu. Na hunaka farq baina alhamd والshukr, kilahuma hadhihi amma, am min jiha wa hadhihi khasa min jiha. Kuhimidi na kushukuru yote ni kitu kimoja. Amesema At-Tabari kwamba ni kitu kimoja, lakini sahihi si kitu kimoja. Kushukuru na kuhimidi ni vitu viwili tofauti. Kuhimidi, unamhimidi mtu hata kama hajakufanyia maarufu, lakini huwezi kumshukuru mtu isipokuwa akikufanyia maarufu. Shukran kwa kunilisha, shukran kwa kunipatia hichi, lakini usemi na kuhimidi kwa kunilisha, sababu shukr inaingia kwenye mubadala, ama alhamd inakuja kwenye sifa. Yoyote ambaye ana sifa nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala karim rahim, ndio anasema yastahiqu alhamd. Lakini ashukr ni kwa ulimi, mkono na matendo.
Yaqulu shair afadatkum an-na'ma'u minni thalatha yadi wa lisani wadh-dhamir al-muhajjaba. Lakini hamd, unaweza kushukuru mtu ukaweka maji ukamkumbatia ukawa unampenda, yote ni shukru. Lakini hamd ni kwa ulimi tu. Alhamdulillah rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu. Tena amesema Rabb, wa rabb na rububiyya, ay as-sayyid al-khaliq al-mudabbir. Hii inaonyesha izza, mlezi wa ulimwengu wote. Na al-alamin, kullu ma siwa Allah ni alam yote, shekhi, yote unaiona hii. Firaun alimuuliza Musa alayhi salam, qala wama rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin. Kwa hiyo alalam ni yote, ma baina samai wal ardi, yote ni alam, yote ni ulimwengu, na yote iko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unakuwa na hofu? Tauhidi yako iko wapi? Watu wote wakikutana wakufanyie shari au wakudhuru, hakuna anayeweza kukudhuru isipokuwa Allah hataki. Na wote wakikusanyika wakupe au wakusaidie, hakuna anaweza kukusaidia isipokuwa Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Rabbil alamin. Rabb inaonyesha uzito na kwamba yeye ni mfalme. Baada yake ikaja muktadha, akaleta aya hafifu, akasema nini? Alhamdulillah rabbil alamin. Tusome kwa pamoja tupate ajira. Alhamdulillah rabbil alamin, kisha Arrahman Arrahim. Usije ukaogopa ukasema Allah ni mfalme mmiliki mwenye izza, ukaogopa kwamba hawezi kukurehemu. Aya inaifuata kwamba Arrahman Arrahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa hiyo amekusanya baina al-khawf ma'a ar-raja. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho. Imekuja qiraa nyingine maliki yaumiddin, na qiraa mutawatira, na zote zina maana tofauti. Maliki ni nini? Ni mmiliki, ana tasarruf khas. Maliki yaumiddin, siku ya din. Ad-din ni yaumul jaza, siku ya malipo. Kama tudinu tudan, kama unavyofanya na wewe unafanyiwa. Kwa hiyo maliki yaumiddin ni mmiliki, kwa qiraa nyingine mfalme, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho. Sifa tatu zote za Mwenyezi Mungu. Kisha ihdina sirata mustaqim, arrahman arrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hizi tatu ambayo kwenye hadithi tumesoma kwamba ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Pia tunafundishwa kitu. Ukiwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, useme tu Mwenyezi Mungu nipe. Msifie Mwenyezi Mungu, umeniumba, umenipa, umefanya, umenini, yote ndani ya suratul Fatiha. Kisha unasema nini? Sijawahi kukuabudu, sijawahi kuabudu isipokuwa wewe, sijamtegemea isipokuwa wewe, jabha yangu hii, uso wangu haijasujudu isipokuwa kwako wewe. Kisha mwishoni unafanya nini? Mashaikh, mwishoni mnafanya nini? Mwenyezi Mungu unamuomba ihdina sirata mustaqim, lakini kabla yake ilikuja mukaddima kwamba yeye ni mwingi wa thana na Mwenyezi Mungu anapenda kusifiwa. Leo wewe ukiwa kwa kiongozi wa nchi, una kitu yako unataka pale, una maslahi, unasema nini? Wewe umejenga airport, umejenga barabara, umefanya hivi, umefanya hivi, bwana, na plot yangu imesumbuka. Sasa ikiwa watu wa duniani ambao hawana madhara wala manfaa unafanya hivi, mabaluka bi rabbi samawati wal ardh. Watu wanasema naomba sipewi. Adabu ya kuomba umefata? Kuomba ina adabu yake na yenyewe ipo ndani ya suratul Fatiha. Msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu angalia Allah atakupa insha Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni part ambayo Mwenyezi Mungu na mja wake wanagawana, lakini hapa kuna balagha ndugu zangu. Wallahi Quran ni ajibu. Lau isingeshuka isipokuwa suratul Fatiha kwenye kuthibitisha rububia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ingetosha. Iyyaka na'bud, Allah hajasema na'buduka, Iyaka, iya ni dhamir munfasil ambaye nini? Ni ma'mul, ni maf'ulun bihi. Na mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Lakini Allah amekadimisha nini? Anayeabudu, amekadimisha maf'ulun bihi. Na hii kwenye ilmu albalagha yufid ايش? Yufid alhasr. Ukisema iyyaka na'bud, maana hakuna ihtimal unaabudu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu mmoja alioa mwanamke anajua nahwu Masr, anajua nahwu na sarf, akatumia uslubu hii, akamwambia uhibbuki. Mke wake anajua nahwu na sarf, akasema a, ukisema uhibbuki kuna ihtimal kuna mwingine unampenda, sema iyaki uhibbu, kadimisha maamul. Ukikadimisha maf'ul maana hakuna mtu mwingine. Na hii ni bab tanshit, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'bud. Na kwa nini Allah amesema na'bud kisha amesema nasta'in? Hajasema nasta'in, hajasema iyyaka nasta'in wa iyyaka na'bud, akasema iyyaka na'bud kisha iyyaka nasta'in. Isti'ana wa tawakkul haiji mpaka ije al-ibada al-khalisa lillah subhanahu wa ta'ala. Tauhid khalis ndio itakuja yote inayokuja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha ihdina as-sirata al-mustaqim. Angalia introduction nzuri, kisha baada ya introduction imekuja dua ihdina. Nataamalu. Allah hajasema ihdini, kasema nini? Ihdina. Manake tariqi ya Mwenyezi Mungu ni wasi, sunna ya Mtume Muhammad sallam ni wasi, njia ya watu walioongoka ni wasi. Tusitoane katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa. Sisi wote ni ahlu sunna wal jamaa, tunafata kitabu ya Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake kwa fahamu ya salaf as-salih. Sisi wote ni ala manhaji salaf. Makosa moja mbili tatu isiwe sababu ya kutoana. So Allah amesema nini? Ihdina sirata mustaqim. Hajasema ihdini kwa sababu jamaa, yadullahi ma'a aljamaa. Ihdina sirata almustaqim. Amesema sirata. Sirata asili yake ni njia, na njia haikuitwa njia isipokuwa mina sarat. Sarat ni kumeza, anayetembea njia ni kana kwamba amemmeza. Ihdina sirata almustaqim, njia iliyonyoka. Subhanallah, Suratul Fatiha, Quran ni kana kwamba imefungwa pamoja kwa pamoja, aya baada ya aya, aya inayokuja inajibu aya ya nyuma. Ihdina sirata almustaqim, baada ya maneno mazito imekuja kuomba njia iliyonyoka, la iwijaja fiha. Ihdina sirata almustaqim, anakupa Allah shauku ujue ni njia gani. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Kina nani Allah amewaneemesha? Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na mashuhada na masiddiqin na salihin. Na sisi tunatakiwa naktafi biatharihim wa naktadi bihadihim, tufate njia yao. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayr almaghdubi alayhim wala dhalin. Kwa nini Allah amewataja maghdubi na amewataja dhalin? Ghayr almaghdubi, wote hawa wamepotea, Yahudi na Nasara wote wamepotea, lakini Yahud sifa alghalib fihim na wingi ni kitu gani? Kwamba Allah amewakasirikia, waliyadhu billah, ghadhiba Allahu alayhim. Kwa sababu gani? Haki hii hapa, lakini wao hawataki kufuata haki. Wanayo ilmu lakini hawataki kuifuata ilmu. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Waliua mitume Mayahudi, mtume yote anayekuja hawamtaki, ima waua ima wakadhibisha. Wanaona haki hii hapa, na Allah ametaja baadhi yao kwenye surati Isra akasema, qul aminu bihi au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim. Hawa watu wa kitabu waliopata ilmu wakisomewa Quran, idha yutla alayhim yakhruna liladhqani sujada, wanaanguka. Dhaqn hii manake wanasujudu Wayaquluna subhana rabbina, kwenye sujudi wanasema subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Wa'd ya Mwenyezi Mungu ni muhaqqaq. Si hivyo tu, wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a, bado wanaanguka na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na wanalia, wayaziduhum khushu'a, na machozi yanaanguka na khushu'a inazidi. Kwa sababu gani? Aya ya Qur'ani imekuja moja kwa moja, imepita hapa, imeshuka, imekuja moyoni. Lakini maal asaf sasa hivi aya ya Qur'ani inaingia hapa, inatoka hapa. Mambo ya dunia, umbea, inaingia hapa, inashuka hapa. Hii moyo inafuatia mpira. Moyo hii ina lahu, moyo hii inasikiliza mziki, moyo hii inafanya maasi, moyo hii hifadhi na Qur'an tena na itaamal na Quran. La yajtami'ani sheikh, nur wa dhalam la yajtami'ani, haiwezekani. Ima ibaki nur, dhalam iondoke, au ibaki dhalam wal iyadhu billah, nur iondoke. Ndio Allah amesema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na hadithi ya Hudhaifa, Allah anasema tu'radu, Mtume anasema tu'radu alfitan ala alqulubi 'arda alhasiri 'udan 'uda fa ayu qalbin, mwisho wa hadithi kwamba fitna inakuja, moyo iko mbili, ima ichukue fitna ifanye au iache fitna ambayo ni maasi. Ikifanya maasi inawekwa nini? Tone nyeusi, na ile inakuwa ni mlango. Leo umezini, waliyadhu billah, imewekwa tone. Kesho inakuwa ni easy kwako kuzini, tone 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 tone, mwishoni moyo unakuwa nini? Nyeusi. Moyo unakuwa nyeusi. Ndio ile afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, moyo umepigwa kufuli, waliyadhu billah. Tumalizie maana ya mwisho, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Allah amesema, amewataja wale ambao maghdubi alaihim, wa hum alladhina arafu alhaqa falam yattabi'uhu, wameona haki hii lakini hawakufuata. Tena wanauza aya ya Mwenyezi Mungu kwa dirham. Huyu leo amezini, hukumu yake nini kwenye Taurah? Wanaangalia, Sheikh, una kitu, una hela ya chai? Kama una hela ya chai leta, anabadilisha, sema hukumu yako nyingine. Wanafanya rushwa mpaka kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hama Yahudi, ghair almaghdubi alaihim wala dhalin. Tena si wale ambao Allah amewapoteza, ambao ni nani? Manasara. Manasara na Mayahudi wote sifa zote ziko sawa, lakini asima asaida kwa manasara, sifa ilikuwa ya juu ni kwamba wamepotea. Kwa sababu gani? Wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala jahli, kwa jahli. Ibada yao ni mziki, kupiga piano, mziki ndio ibada yao. Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa njia hizo. Hii ni mizmara ya shetani, ni maneno ya shetani, ni masimulizi ya shetani. Lakini hawa katika dhalal wamemwabudu Mwenyezi Mungu, ndio maana Allah akasema wala dhalim. Na ndugu zangu, katika hawa wawili Mayahudi na Manasara, zimekuja hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukataza kujifananisha na hawa wawili. Na Mtume alisema latattabi'unna sunana man kana qablakum, wote leo tutafuata njia ya Mayahudi na Manasara. Tena Mtume akatoa mfano akasema hata wakiingia juhra dhab, shimo la kenge. Kenge ni mnyama ambaye anapatikana kwenye Sahara, akiingia, yani leo imekuja fashion trending kuingia katika shimo la kenge, Waislamu wataingia. Baadhi almashayikh wanasema kwa nini Mtume hajasema shimo ya nyoka? Kwa nini hajasema shimo la mdudu mwingine? Kwa nini kasema kenge? Kwa nini kasema dhab? Kwa sababu dhab ana tabia moja kwenye kuchimba shimo yake. Anachimba shimo moja mbele ya khidaa, adu akija aingie ile, lakini njia sahihi iko chini. Yani anatengeneza njia mbili, njia moja hivi na njia nyingine pembeni. Anayekuja moja kwa moja anaenda highway ambaye njia sio sahihi, yeye yuko chini. Hii inaonyesha kwamba njia yake ni ngumu na ni ndogo.
Lakini madama ni ngumu na ndogo, Waislamu watakuwa mstari namba 1 kujitahidi kuingia kwenye hiyo shimo. Angalia balagha na fasaha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Leo Waislamu hawataki tena hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukivaa kanzu fupi wanakushangaa, ukifuga ndevu wanakushangaa. Lazima iwe irefuke. Kipindi fulani imekuja kanzu, nguo zao fashion yao ni fupi, dunia nzima imeiga. Sasa hivi fashion kufuga ndevu, dunia nzima imeiga. Lakini kufuga ndevu kwa ajili ya Mtume, kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawataki. Kwa sababu gani? Ni takhalluf. Wanawake wa Kiislamu wakivaa niqab takhalluf, lakini madhehebu fulani ya dini nyingine wakifanya si takhalluf, sisi ni takhalluf. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na hadi ya Mwenyezi Mungu, hadi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Khitaman, ikhwati fillah, haya leo tuliyozungumza ndani ya suratul Fatiha ni maneno mazito, ni mauidha kubwa. Allah tuwafikishe tutoke tuifanyie kazi, tusisome suratul Fatiha kama kila siku tunavyosoma, tuifanyie kazi. Ukiingia sasa hivi kwenye sala, hisi katika moyo wako Allah yuko mbele yako na anakujibu. Kila aya unayosoma Allah anakujibu. Kwa haya machache niseme kwamba idha hasala ay naqs faminni wa min ash-shaytan, na wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.